Naomba tu nianze kutoa hali halisi ya mfumuko wa bei wa mwezi Septemba 2018. Mfumuko wa bei wa mwezi Septemba 2018 umeongezeka kidogo, umekuwa asilimia 3.4. Kama mnakumbuka kipindi kilichopita miezi miwili, kasi ile ya kupanda bei ilikuwa ni ile ile, ilikuwa asilimia 3.3. Ila kwa mwezi uliopita huu wa Septemba umeongezeka kidogo, imekuwa asilimia 3.4. Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei ya bidhaa na huduma kwa mwaka ulioisha mwezi Septemba imeongezeka kidogo ikilinganishwa na kasi iliyokuwepo kwa mwaka ulioishia Agosti 2015. Fahirisi za bei ambazo zinatoa jinsi gani vitu vinapanda zimeongezeka hadi 112.12 mwezi Septemba 2018 kutoka 108.48 mwezi Septemba 2017. Kama mnavyokumbuka, siku ya kwanza nilijaribu kutoa shule kidogo, nikaelimisha kwamba huwa tunalinganisha bei za mwezi husika na mwezi kama huo huo mwaka ule uliopita. Kwa hiyo kwa kipindi chote hiki ndio maana tunasema mwaka ulioishia mwezi fulani. Kwa hiyo mwaka ulioishia mwezi Septemba ndio tunaongea sasa hivi, tunaangalia na kipindi kilichopita mwezi kama huu Septemba 2017. Ndio maana yake tunapoeleza kwamba mwaka unaoishia mwezi fulani. Ndugu waandishi wa habari, kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa taifa mwaka ulioishia Septemba kumechangiwa hasa na bidhaa baadhi, sio zote, baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula. Lakini bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwezi Septemba 2018 wenyewe umeendelea kupungua. Kipindi kilichopita ulikuwa asilimia 2.2, sasa hivi ni asilimia 2.0. Kwa hiyo kwa mambo ya chakula sasa ukishangalia bado kinazidi, kasi yake imezidi kupungua. Ila hii ni kwa sababu kubwa ni bidhaa zisizokuwa za vyakula. Na ingekuwa bora nitoe baadhi ya bidhaa ambazo sio za vyakula ambazo zimechangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kidogo kwa mfumuko wa bei. Kuna vitu kama vileo na baadhi bidhaa za tumbaku zimeongezeka kwa asilimia 1.4. Nguo au mavazi na viatu imeongezeka kwa asilimia 3.2. Vifaa vya matengenezo na ukarabati wa nyumba kwa asilimia 5.2. Mafuta ya taa imeongezeka kwa asilimia 18.7. Mkaa kwa asilimia 11.2. Na huwa tunaangalia na gharama za kumuona daktari, consultation fees zile za hospitali binafsi zimeongezeka kwa asilimia 5.5. Dizeli imeongezeka kwa asilimia 19.9 na petroli kwa asilimia 15.8. Hizi takwimu tunazozitoa ni kwa kipindi cha mwaka mzima kuanzia Septemba 2017 kwa kipindi kinachoishia mwezi Septemba 2018. Nadhani hapo mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo tunaangalia ilivyokuwa wakati ule na kwa sasa hivi, hizi ndio ongezeko lililopo. Lakini tunapofanya hivi huwa tunaangalia pia badiliko la mwezi hadi mwezi. Hapo ndio mtofautishe. Badiliko la mwezi hadi mwezi, tukiangalia Septemba na Agosti, kuna badiliko sasa la kupungua kwa asilimia 0.4. Na bidhaa ambazo zimeonekana kuchangia kidogo ni pamoja na bidhaa vya chakula kwa ujumla wake. Ila tofauti yake hii kubwa Ambayo mnatakiwa muielewe ni kwamba mwezi hadi mwezi ni tofauti na kipindi kinachoishia mwaka mzima. Na bidhaa ambazo zinaonekana kama kuna kuongezeka kidogo katika baadhi ya vitu ni pamoja na kodi ya pango kwa asilimia 2.4, kuni kwa asilimia 6.8 na vitabu vingine na vyenyewe vimechangia kwa kiasi fulani kuwa na mabadiliko ambayo yameonekana hapa. Lakini kimsingi naomba mtofautishe sana. Naomba mtofautishe sana. Unaporipoti mfumuko wa bei, usiangalie la mwezi hadi mwezi, unaangalia ni kipindi kinachoishia mwezi fulani. Maana kumetokea tatizo hapa, tunakuta kwenye magazeti watu wameeleza mabadiliko ya mwezi hadi mwezi, ambavyo sisi tunataka mwaka hadi mwaka, ndio ambacho tulikuwa tumekuelezea mwanzoni. Niseme kwamba kwa sisi Afrika Mashariki, sisi kidogo ndio hali yetu ni nzuri ukilinganisha na sehemu nyingine. Kwa nchi za Kenya na wao mfumuko wa bei umeongezeka kidogo. Umeongezeka kidogo hadi asilimia 5.7 kutoka asilimia 4.04 kwa kipindi kilichopita mwezi Agosti 2018. Na kwa upande wa Uganda wao kidogo umepungua kidogo sana, kwa asilimia hiyo ndogo tu, imetoka asilimia 3.8 imeingia 3.7. Lakini ukichukua zote tatu, Tanzania ni 3.4, Uganda ni 3.7, Kenya ni 5.7. Lakini kwa ujumla wake hapa utaona kwamba sisi mfumuko wa bei bado tuko chini kidogo ukilinganisha na nchi zote hizi tatu ambazo huwa tunajilinganisha nazo.